Saba, takhati riqabi, kuruka shingo za watu. Haka Tirmidhiyu, amesimlia Imam Tirmidhi an ahli ilmi, kutoka kwa watu wanawavuoni, annahum, kwamba wao karihu, wanawavuoni wamechukia sana takhati ya rikabi, kuruka shingo za watu, yaumal juma, siku ya Ijumaa. Washaddadu fi dhalika, tena wakakemea zaidi, wakatilia mkazo katika kulikemea hilo, kwamba we ushachelewa basi kaa huko huko nyuma, usilazimishe wataka ukae mbele tena upenue watu mabega uruke uende ukakae. Wamelikachukia na wakalikemea sana hilo. Ushahidi wa hayo, fana Abdullah bin Busri, kutoka kwa Abdullah bin Busri radhiyallahu anhu kala, akasema jaa rajulun, alikuja kijana mmoja, yatakhatta rikaba nasi, apengua shingo za watu, yaumal jumaa, siku ya Ijumaa. Wanabiyu yakhtubu, mtume wakati huo yuko kwenye membari ya khutubu, amuona jamaa tengua tengua watu tu waja mbele. Faqala lahu rasul, mtume aliacha khutuba kwanza, akamwambia ijlis, we kaa kitako, fakad adhaita wa anaita, unaudhi wakati umechelewa bwana. Fakad adhaita, kwa hakika ushaudhi, ushafanya maudhi, wa anaita, na huku umechelewa, umechelewa kusudi manake, alafu unaruka shingo za watu na nini? Hadithi rawahu Abu Daudi wa Nasai, imepokewa na Abu Daudi na Nasai wa Ahmad na Ahmadi, wa sahahahu Ibn Khuzaimata, na amesaisha Ibn Khuzaima wa ghairuhu, na wengineo. Kuna namba 5 Anaita manake ai abta'ata wa ta'akharta, yani umechelewa. Wa ta'akharta ndio hiyo umechelewa, alafu unaudhi watu bwana. Wayustathna min dhalika, lakini anavuliwa katika hilo jambo la kuja mapema hilo, kama tulivyoona kule, anavuliwa al-imamu, imamu au man kana baina yadaihi furja, hilo jambo la kuchelewa na kurukaruka shingo, tuko pamoja? Anatolewa imamu. Imamu anaweza yeye akapengua pengua shingo akaja, kwa sababu yeye tumeona kwamba yeye hatakiwi kuja mapema. Wanasema wayustathna min dhalika, panavuliwa katika hayo habari ya kuruka shingo, alimamu, anatolewa imamu, au mankana, au yule aliyekuwa baina yadaihi, mbele yake furja, kuna uwazi, kuna mwanya, yani watu wamekaa safu lakini hawajajaza. Sasa kuna mwanya pale mbele, yuko nyuma, inabidi hawajaujaza, yeye anataka akajaze ile nafasi, inabidi sasa hapo aruke shingo ende mbele akajaze ile nafasi. Huyo yeye anatolewa kwenye umakuruhu, hayumo tayari jamani. Man kana baina yadaihi furja, yule ambaye mbele yake kuna mwanya, la yasilu ilaiha, ambao hawezi kuunga mwanya ule, illa bitakhatiya, isipokuwa bitakhati, kwa kuruka zile shingo. Sasa yeye itakuwa makuruhu haupo. Na mwingine, waman yuridu rujua, na yule ambaye anakusudia kurudi ila maudhiihi, kwenye nafasi yake, ladhi ambayo kama minhu, alisimama akaondoka kwenye nafasi hiyo, lidharura, kwa sababu ya dharura. Yeye alikuja mapema akakaa mbele, lakini sasa akapatwa na dharura, pengine kashikwa na choo, akaenda chooni kujisaidia. Sasa akitoka ataka kurudi nafasi yake, huyo ataruka shingo lazima, lakini bisharti tu, kwa sharti an yatajannaba adha nnas, pamoja na hivyo ajiepushe na kuudhi watu, asiudhi. Ushahidi wa hayo fana Uqbata bin Harithi, kutoka kwa Uqba bin Harithi radhiallahu anhu kala, amesema sallaitu waraa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nilisali nyuma ya mtume rehma na amani juu yake, bil Madina, katika mji wa Madina, al-asra, sala al-asri. Thumma kama musri'an, kisha mtume akasimama akatoka haraka sana, musri'a, akatoka kwa mbio mbio. Fatakhata rikaban, akawa anaruka shingo za watu, anapengua, anatoka. Kenda wapi? Ila baadhi hujuri, katika baadhi ya vyumba, nisaihi, vya wake zake. Kenda nyumbani kwake, si mbali kwa sababu pale. Basi watu walipomwona katoka mbio huyu, fafazaa annasu, wakafadhaika watu, min suratihi, kutoka na ile haraka yake. Mbona katoka kwa haraka mtume, kuna nini? Watu wakapata fadhaa kidogo.
Fakharaja alaihim, Mtume akatoka kuwatokea wale masahaba kule ndani alikokwenda, karudi. Yani aliporudi, faraa, akawaona masahaba zake, annahum, kwamba wao kad ajibu, kama wamepata mshangao, wanastaajabu min surati, kutokana ule uharaka wake aliotoka mbio mbio, akakuta kama kwamba watu kawashangaza fulani hivi. Fakala, ikabidi aseme awatoe hiyo mshangao wao, akawaambia jamani, msishangae mimi kutoka mbio kwangu nimetoka kwa sababu dhakartu shay'a, nilisahau kitu, kwa hiyo nimekumbuka kitu. Dhakartu shay'a, nimekumbuka kitu, min tabri, katika dhahabu, nimesahau min tabri, katika dhahabu. Kana indana, dhahabu hiyo ilikuwa iko kule nyumbani kwetu. Fakarihtu, kwa hiyo nimechukia mimi, an yuhbas, an yahbisani, isije ikaja ikanizuia mimi kuitoa. Ndio maana fa amartu bikasmatihi, nikatoa amri kuigawa. Kwa ufupi, alikuwa ana dhahabu ya sadaka, kaletewa aitoe nini sadaka, aliiweka nyumbani kwake. Sasa kasahau, ndio maana yuko mbele kakumbuka, ikabidi ndio atoke haraka haraka arukeruke shingo za watu akachukua ile dhahabu ili aje awagawie Waislamu. Ndio anasema jamani, dhakatu shay'a, mimi nimekumbuka kitu. Dhakartu shay'a, nimekumbuka kitu, min tabri, katika dhahabu. Tabri ni dhahabu, kuna namba hiyo 6. Anasema tabri yani dhahabu alladhi lam yudhrabu, ni dhahabu ambayo haijagongwa gongwa, maana yake haijasafishwa. Kana indana, dhahabu hiyo ilikuwa ipo kule nyumbani kwetu. Fakarihtu, nimechukia mimi, an yahabasani, kuja kunizuia mimi nisije kutoa. Kwa hiyo fa amartu, nimetoa amri, bikasmatihi, igawiwe. Rawahu al-Bukhari wa Nasai. Kwa hapa imeonekana kwamba Mtume alikuwa ana dharura, basi kwa dharura ile imempelekea aruke shingo za watu, hakuna tatizo. Kwa hiyo kuonyesha kwamba mtu yoyote mwingine akiwa kuna dharura ya kuruka shingo za watu ataruka, lakini wewe umechelewa tu huko, ulikuwa huko tu huko umekaa kaa, alafu unakuja kutaka kuruka shingo za watu, haikubaliki. Rawahu al-Bukhari wa Nasai. 8, mashru'iyatu tanaffulu qablaha, sheria ya kuswali sunna kabla ya Ijumaa. Mashru'iyatu tanafful, sheria ya kuswali sunna kablaha, kabla ya sala ya Ijumaa. Yusannu tanafful, inasuniwa kuswali sunna kabla aljumaati, kabla ya sala ya Ijumaa. Ma lam yakhruju limamu, madhali hajatoka imamu. Tukisema imamu yani khatibu, Ma lam yakhruju limam, madhali hajatoka imamu, basi kuswali sunna pale ni sunna, inasuniwa. Swali sunna shiba yako. Madhal lam yakhruj alimamu, Akitoka imamu fayakufa anhu, itabidi ajizuilie kuswali baada khurujihi, baada ya kutoka kwake imamu. Imamu akishatoka kwake kisha kuja pale sasa, pale ujizuie kuswali nini sunna hizo, illa isipokuwa tahiyatul masjid. Tahiyatul masjidi fa innaha tusalla. Hii tahiyatul masjid hata kama imamu keshatoka na yuko kwenye membari, we unaingia hii uswali tu. Illa tahiyatul masjid, isipokuwa tahiyatul masjid fa innaha tusalla athna al-khutba, hii itasaliwa hata katikati ya khutba, lakini tu maa takhfifiha, pamoja na kuikhafifisha. Hivyo kama ndio umeingia hutuba yaendelea uswali tahiyatul masjid, lakini tena hiyo sunna yako ya tahiyatul masjid takhfifu, ifanye takhfifu, usiifanye ndefu. Vipi nsharuka au? Illa isipokuwa idha dakhala fi awakhir alkhutba, isipokuwa atakapoingia msikitini mwisho mwisho wa hutuba. Hapa na tahiyatul masjid itaondoka kwako. Yani we waingia unamsikia khatibu, inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwa mfano, si ndio? Wewe ndio waingia wapiga tahiyatul masjid, utamalizia wapi hapo? Wakati hutuba ishakuwa inafungwa tena hiyo. Hapo inabidi hata hiyo tahiyatul masjid tena itakuwa vipi? Hakuna. Illa idha dakhala fi awakhir al-khutba.
Isipokuwa akiingia mwisho mwisho wa hutuba, bihaithu, katika hali ambayo dhaka anha alwaktu, ukawadhiki ule wakati umebana kwamba hatomaliza ile tahiyatu yake masjid. Hapa fa innaha la tusalla, hakika tahiyatu masjid hiyo haitoswaliwa wakati huo. Ushahidi wa hayo fa Ibn Umar, kutokana na Ibn Umar radhiallahu anhuma, annahu, hakika yeye kana yutilu salata, Abdallah bin Umar alikuwa anarefusha sana kuswali, anarefusha kuswali ile sunna ya kabla ya khutuba, eh? Tupo jamani? Tumesema huko nyuma kwamba wewe unapofika msikitini una sunna ya kuswali shiba yako. Tupo hapo mpaka imamu afenyeje? Atoke, kwa maana aje. Sasa Ibn Umar yeye alikuwa yutilu, akirefusha sana salata kuswali kabla aljumaati, kabla ya Ijumaa, tena wayusalli baadaha, na pia akiswali baada ya Ijumaa rakaataini, baada ya Ijumaa kuna rakaa mbili. Na alipokuwa akifanya hivyo akiulizwa, wayuhadithu, alikuwa anahadithia anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana yafalu dhalika, ndiye aliyekuwa akifanya hivyo, yeye anaiga tu. Rawahu Abu Daudi. Pili, wa Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, kutoa Abu Huraira Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kama Mtume kasema, man ightasala yawma aljumaa, atakayekoga siku ya Ijumaa, thumma ata aljumaa, kisha akenda Ijumaa, fasalla, akasali, ma qaddara lahu, kile alichokadiriwa, maana yake hakina idadi hicho. Akasali ma qaddara lahu, kile alichokadiriwa kukisali. Thumma ansata, kisha akakaa kimya baada ya kumaliza, hatta yafrugha al-imam, mpaka akamaliza imamu min khutubati, khutuba yake. Thumma yusalli, kisha akaswali maahu, pamoja na imamu. Basi mtu huyo ghufira lahu, atasamehewa yeye ma yale madhambi ambayo bainahu, yaliyoko kati yake yeye, wa baina aljumaati alukhra, na kati ya Ijumaa nyingine, wa fadhlu thalathati ayami, na ziada ya siku tatu atapata. Rawahu Muslim. Wa an Jabir, kutoka kwa Jabiri radhiyallahu anhu kala, akasema dakhala rajulun yawma aljumaa, aliingia kijana mmoja siku ya Ijumaa, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, na mtume alikuwa akhutubu. Fakala, mtume akaacha khutuba akamuuliza jamaa, sallaita, we jamaa ushaswali? Kala, akasema la, hapana. Kala, mtume akamwambia fasalli rak'ataini, swali rakaa mbili. Tahiyatul masjid kwa hiyo eh? Rawahu aljamaa, hadithi imekuwa na jamaa, kundi la maulama wa hadithi. Wa fi riwayatin katika riwaya nyingine imekuja idha jaa ahadukum, mtume alisema atapokuja mmoja wenu yauma aljumaati, siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, akamkuta imamu wa khutubu, basi faliyarka rak'ataini, aswali rakaa mbili, lakini waliyatajawaz, azifupishe fihima rakaa mbili hizo, sisome ndefu maka wakati imamu unamkuta tayari akhutubu. Hadithi rawa Ahmad wa Muslim, pamoja na Ahmad na Muslim wa Abu Daudi. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine sema idha jaa ahadukum yawma aljumaati, atakapokuja mmoja wenu siku ya Ijumaa, wakad kharaja alimamu, na ikawa imamu alishatoka kwake tayari anapanda kwenye membari, basi faliyusalli rak'ataini, aswali rakaa mbili, yani tahiyya hizo. Muttafaqun alaihi, hadithi wameafikiana Bukhari na Muslim.